Asante Mheshimiwa Spika, naomba nimuulize Mheshimiwa Naibu Waziri swala moja dogo la nyongeza. Katika ripoti za CAG za kila mwaka, Mheshimiwa Spika, imekuwa imeainishwa upotefu wa fedha kwa kupitia malipo ya mishahara hewa kwa watu ambao wamekufa, wameacha kazi, wamehama, lakini bado mishahara inaendelea kuwepo. Mheshimiwa Spika, pamoja na bunge kujadili na kutoa maagizo kwa serikali, lakini kila mwaka jambo linalorudia. Sasa naomba serikali leo itueleze, wameshindwa kabisa kusimamia swala la watu kulipwa mishahara hewa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sakaya mbunge kama ifuatavyo. Mamlaka ya Serikali za Mitaa kupitia halmashauri zetu za wilaya nchini kote zinao watumishi wa kada mbalimbali ambao pia kila nyakati wamekuwa wakiweza kubadilishwa vituo au kustaafu au vifo, na kwamba utaratibu tulionao ni kuwa na mfumo wa utoaji wa taarifa kwenye mamlaka za juu ili kuondoa hizi kasoro ambazo zinazungumzwa na Mheshimiwa mbunge, na leo Mheshimiwa mbunge amezizungumza hapa. Lakini Mheshimiwa Spika, nikuhakikishie tu kwamba tumeweka utaratibu mfumo ambao sasa tunapunguza kwa kiasi kikubwa wa kuimarisha mawasiliano kutoka ngazi moja mpaka ngazi nyingine ili kuondoa jambo hili. Tunaposema malipo hewa, mtumishi anaweza kuwa amefariki leo, kama eneo la kazi, kituo cha kazi akitoa taarifa kwa ngazi ya juu, ni ngumu kujua kama mtumishi huyu sasa utumishi wake umekoma kwa sababu ya kifo, na ikichelewa ndani ya mwezi mmoja, mishahara inapokuja inaonekana imelipwa kwa mtumishi kwenye akaunti, na kwa sababu inalipwa kwenye akaunti, lakini kwa kasoro za kutoimarisha mawasiliano. Kwa nataka niwahakikishie Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa wabunge kwamba tumeweza sasa kuimarisha na kupunguza kwa kiasi kubwa malipo ya aina hii kwa kuimarisha mawasiliano kutoka ngazi ya chini mpaka ngazi ambayo ina mamlaka ya kuweza kudhibiti ulipaji wa fedha kwa kiasi hicho. Na tunaendelea na kazi hiyo, na naona sasa mafanikio yanakuja. Utakuta hata taarifa za mdhibiti wa mkaguzi mkuu wa fedha, viwango vya matukio hayo sasa yamepungua sana, na mkakati wetu ni kuondoa kabisa. Na jambo hili tukiimarisha na mifumo ya ulipaji, tuna uhakika tutakuwa tumepunguza kwa kiasi kikubwa. Lakini nataka nimhakikishie Mheshimiwa Spika, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge wote, kama jambo hilo litajitokeza kwa makusudi, kwamba limetendwa jambo hilo kwa makusudi baada ya kufanya uchunguzi, hatua kali zitaendelea kuchukuliwa dhidi ya mtumishi ambaye amehusika kufanya jambo hilo kwa makusudi ili aweze kunufaika kwa kupata fedha au malipo ya mtumishi ambaye hayupo kazini ili aweze kuyatumia. Tumefanya hilo na nadhani waheshimiwa wabunge mmekiri kuona kwenye maeneo yetu ambayo tunafanyia kazi.